Mtazamo wako ni upi baada ya mchezo huu kukamilika?
Kwanza niwapongeze Yanga. Yanga ni dude likubwa kweli kweli. Kwa sababu gani? Yaani Mamelodi nilivyoaminishwa na wachambuzi wetu, nilivyotegemea, nilivyoona kikosi cha Yanga nikasema mama mama mama, leo Mamelodi anashinda 100. Kumbe Mamelodi yenyewe ndio hii. Ni timu ya kawaida sana. Yaani ni timu ya kawaida. Yaani Yanga leo amedominate mchezo, Mamelodi walikuwa wanakaa tu nyuma muda wote. Sawa, ni umakini tu kidogo wa Mzize, lakini leo Yanga alikuwa anaondoka na magoli ya kutosha sana leo.
Kutoka jana
Kwa namna ambavyo wachambuzi walikuwa wanaitazama mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi, walikuwa wanaipa nafasi Mamelodi kushinda. Unadhani kilichopelekea Mamelodi kuonekana dhaifu mbele ya Yanga ni ipi? Na unaiona Yanga ikienda kushinda South Africa?
Nishawaambia kitu kimoja, kila timu ni bora kabla hajacheza na Yanga. Anapokutana na Yanga kila timu udhaifu wake unaonekana. Tayari Mamelodi leo ameonekana panapovuja. Na mechi ya leo inaonesha kiasi gani Yanga ana uwezo wa kwenda kupata hata matokeo kwa Madiba.
tumeona clear chance toka jana, clear chance zilikuwa zinaonekana na pia clear chance zilikuwa zinaonekana leo, lakini timu za Tanzania Simba na Yanga zinashindwa kutumia nafasi ipasavyo. Unafikiri wakienda ugenini wanaweza kupata matokeo?
Unajua kitu cha kwanza inabidi ukiamini kwamba leo Yanga wachezaji wake watatu wa first 11 hawajakuwepo uwanjani. Lakini Yanga imecheza kama vile wametimia. Mimi naamini mechi ijayo hao walokosekana leo watakuwepo, watakuwa sha recover. Kwa sababu mechi ijayo Yanga hana cha kupoteza. Wananchi tukutane kwa Madiba. Mamelodi anakufa. Mamelodi anakufa.
Unaiona waliokosekana leo kwenda kuongeza nafasi ya Yanga kupata ushindi kwenye mechi inayofuata?
Inawezekana kwa sababu Khalid Aucho akiwepo Dimba pale, Yao Yao akiwepo pale, akiwepo Pacome Zouzoua, wale wote ni wapambanaji na wale wote ni wachezaji muhimu kwenye kikosi cha Yanga. Kwa mimi naamini kabisa wale jamaa pia mechi ijayo wakiwepo ni chachu ya ushindi wa Yanga. Na naamini kabisa kama Mamelodi ndo huyu, hakuna mchezaji wa Mamelodi leo ambaye hajacheza. Full squad, full mkoba, wote wamecheza, lakini kiwango chao Baka alikuwa anawachukua anaweka mfukoni anamaliza mechi.
Okay. Wanasema mashabiki wengi wanasema kwamba mechi za leo Simba na Yanga jana na leo, unafikiri kwamba nafasi kama zimekuwa ni finyu sana? Simba jana kafungwa, Yanga ka draw. Wanasema kwamba nafasi zao ni finyu sana na hii ndio nafasi yao ya mwisho kabisa. Kama umeshindwa kushinda hapa, lakini hauwezi kushinda ugenini.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Yanga hajaanza kufanya maajabu ya kushinda ugenini leo wala jana wala kitambo. Alafu Mamelodi hana rekodi nzuri ya uwanja wake wa nyumbani. Mimi naamini Yanga ataenda kule hana cha kupoteza kwa sababu sare yoyote ya magoli Yanga kaenda. Kwa ataenda kufungua booster na Mamelodi kama kawaida atakaa nyuma. Kwa naamini kabisa da Young Africans anatimba nusu finali. Yanga ana quality ya kumfunga Mamelodi. Leo kaonyesha kuna mtu mwenye swali wananchi. Kuna mtu mwenye wasiwasi na kikosi. Yanga anaenda kushinda kwa Madiba, haina shaka.
Waambie. Katika mchezo huu wa leo alitoa sare ya bila kufungana, lakini timu yako Simba Sports jana ilicheza, wewe haukuonekana uwanjani. Watu niulize kwa nini hukuonekana, lakini pia kwa nini unaikatia tamaa timu yako Simba Sports Club kwenda kupata matokeo dhidi ya National Al Ahly ugenini?
Cha kwanza ni userious. Wachezaji baadhi wa Simba wapo serious. Wanapocheza wanacheza na majukwaa. Ukiangalia goli tulilofungwa ni uzembe wa Inonga. Ukiangalia nafasi tulizokosa unagundua kabisa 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 kwamba nani yule namba 7 wetu, hata nianza hadi kumsahau, Onana anakosa userious. Sehemu ya kupiga vizuri anataka apige kevu asifie kwenye mitandao. Ahly ashatuongoza, ilikuwa ni chance, tumepata clear chance tatu, tulikuwa tunaweza kuconvert kuwa magoli, lakini imeshindikana.
Na pia hiyo jana kwamba Simba walikuwa wamelishindwa kuwaingiza mafuado wawili ambao ni Jobe pamoja na Fred kuanzisha. Wewe unafikiri kwamba ni mafuado ambao hawafai pale Simba?
Wabovu, yani ule usajili hata wenyewe akikaa kocha na nani na nani kabisa, ule usajili ni ubovu.
Waambie tu ukweli, usiwafiche Mchome.
Kwa sababu gani? Ingekuwa kama ni usajili bora wale wangeanza first 11, wameanza na wamekaa benchi.
Mchome. Usiwafiche, waambie kabisa kwamba hata Kaduguda amesema wachezaji wa aina ile wanapatikana hata Tandale na Tandika.
Wapo wa kutosha. Unajua iko hivi,
Unafikiri Simba watafute forward mwingine?
Msimu ujao sasa bado tuna harakati za kwenda kupigika kwa Al Ahly, lakini msimu ujao nadhani tutajiandaa vya kutosha.
Unafikiri Simba labda kiongezeke nini unapoenda kurudiana na Al Ahly?
Userious wa wachezaji. Wachezaji hawapo serious. Wanapokuwa uwanjani hawapo serious kabisa.
Ni wachezaji gani ambao hawapo serious hao?
Ukimwangalia Onana hayupo serious. Ukimwangalia Saido hayupo serious. Yaani jana mchezaji aliyekuwa serious alikuwa ni Kibu peke yake, na ndio alikuwa anaipigania timu. Wengine wote walikuwa wanacheza kawaida. Unapocheza na timu kama Ahly haupati nafasi za kutosha. Unapopata nafasi chache zitumie. Clear chances za jana zingepatikana leo, yalikuwa ni magoli ya kutosha. Leo Mamelodi alikaba kweli kweli.
Kwa kweli man of the match leo alikuwa nani?
Nani man of the match? Mimi nampa Baka kwa kweli. Baka amekichafua sana. Baka ameua. Baka. Unajua, nisikilize. Baka
Ndio alikuwa ndio siku yake, lakini alionyesha pia kiwango.
Man of the match Baka. Unajua Baka kinachomnyima sifa nyingi ni kwa sababu ni beki mzawa. Lakini ule jamaa angekuwa ametoka nje, Baka tungekuwa tunambeba mabegani kila mechi. Yaani Baka ni bonge la beki. Baka ameua vibaya mno. Tusemeni ukweli, Baka hachezi na majukwaa. Baka angekuwa mzembe leo, wale Mamelodi walikuwa wanakuja kweli kweli. Lakini quality ya Baka na Jobu wamewazuia dakika 90. Kwa mimi naamini kabisa mechi ijayo wanaume wanaenda kupambana kwa Madiba. Yanga anaenda kupambana kwa Madiba na lolote linawezekana. Yanga akaenda nusu finali.
Kufanya kama.